Nikamwambia mniache ziwe hazimo, taona kesho kutwa. Hao waliokuwa wanasema hazimo, mimi ndio nikawa mtu wa kwanza ndani ya kanisa kuwa na duka zuri. Sasa kama kufilisika, kama zaka na sadaka zinafilisi, basi mimi ningekuwa nimefilisika. Familia ya mama yangu pale kwetu, sisi ndio ilikuwa familia bora ya kutegemeza wachungaji. Sisi familia yetu, mama yangu alikuwa anajua kutegemeza wachungaji. Tukilima matuta, mama anahesabu matuta kama ni matuta 100, matuta 10 anakatwa, anasema haya ni ya mchungaji, ni fungu la 10. Na vyote vilivyopandwa humo, iwe mihogo, iwe karanga, iwe nini, vyote anasema hivyo ni vya mchungaji. Na sisi watoto wanatuambia tunapiga palizi mpaka kule sasa, lakini haya sio ya kwenu, haya ni ya kanisani. Mchungaji anafuatwa, anaonyeshwa, haya ni matuta yako mchungaji, fungu la 10. Lakini kwetu kulikuwa na kuku, tunakula mayai, tunakula kuku siku tunayotaka kijijini. Tunasema kijijini maisha magumu, kwetu sisi kuna maisha mazuri mno kijijini. Sisi mihogo, mashamba ya mihogo sisi panya walikuwa wanazaliana huko, wanashiba, wanakula, wanasaza panya. Mihogo inalala inafungana hivi, ukipita mle huwezi pita, maana imebarikiwa na mama alikuwa mtoaji. Makofi kwa ajili ya mama yangu. Semeni amina. Hakuna mtu anayeweza kumtolea Mungu akafilisika. Huo ni uongo wa shetani. Na shetani anajua ya kwamba ukitoa utafanikiwa, anaanza kukuhubiria kwa maneno ya waongo wa barabarani na waongo wa mitaani. Jamani, haleluya. Mimi nimehamia hapa Buhongwa, nimekuja na mke wangu na watoto. Hata nyumba niliyokaa nililipiwa kodi na watu wafadhili. Pesa yangu ya kwanza niliyopata yote nilinunua mabati ya kuwezekea hili kanisa. Yote. Niliuza viwanja. Kuna mtu alinipa, nilipata kazi ya nauza tu viwanja, nikapata hela. Wananicheka, wewe unajenga kanisa. Nikatoa sadaka. Na sina toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeyatoa sadaka maisha yangu yote. Nimeweka madhabahuni baba. Maisha yangu mimi yako madhabahuni. Hivi unaweza kunifikiria kwamba mimi nimefilisika unavyoniona hivi? Unaweza kuona huyu mtu amefilisika? Mimi siishi matakwa yangu, naishi matakwa ya Yesu. Sijui unanielewa? Maana maisha yangu yote ni sadaka. Haya, nimetoa maisha yangu kwa Yesu. Sasa mimi ni sadaka. Sasa hivi unaniona mimi ni mtu niliyofilisika? Angalia vizuri. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina ambacho naweza kuzuia kwa ajili ya jina la Bwana, sina. Hello? Si mimi niliwaambia vyombo vyangu nileta vikapigwa mnada hapa, nikavunja, nikachukua sebule yote. Samani zote zilizoko pale sebule nikazileta zipigwe mnada hapa. Nikazitoa sadaka zote. Sasa tembelea nyumbani kwangu uje uone kama hakuna vitu. Nimefilisika. Sasa ndio hivyo hivyo, chukulia mfano huo. Maana yake wanaosema kumtolea Mungu ni kufilisika ni waongo. Wanakuzuia kupata baraka zako. Kuna mapepo ambao hawataki utoe sadaka kwa sababu wao waliunganishwa na ukoo wenu kule. Ukoo wenu ulikuwa unatoa sadaka kwa mizimu. Kwa hiyo ile mizimu haitaki wewe uwe na Mungu mwingine, kwa sababu Mungu huwezi ukamwabudu kwa maneno peke yake ya kuelewa, lazima uweke na sadaka. Sasa na wewe utoaje sadaka nzuri. Nipigieni makofi kwa mahubiri yanayoeleweka. Semeni amina. Haleluya. Niseme nisiseme? Au wewe unasemaje kuhusiana na sadaka? Kuna mtu anaweza kutupa ushuhuda wa sadaka, alitoa sadaka afu Mungu akamtendea kitu. Waliofilisika hapo kwa kutoa, nyosheni mkono.
Kwamba wewe umetoa sana na umefilisika? Nyosha. Je, wale ambao wanatoaga halafu wanapata faida? Nyosha mkono. Unatoa lakini unaona Mungu anakuongezea. Sasa hebu nyinyi watu mnaoangalia kwenye mitandao ya kijamii, angalia nyinyi mikono. Nyosha tukuone. Unatoaga halafu na faida. Nyosha mkono. Sasa unaona hii mikono yote, unaona hii mikono yote. Hawa watu wanatoa halafu wanapata faida. Kwa hiyo wanaosema kutoa ni hasara, huyo ni shetani peke yake. Pigieni Roho Mtakatifu makofi ya ushindi, haleluya. Sasa nataka tuende kwenye kitovu. Kwa hiyo mapepo sasa huwa wanakuzuia watu kutoa sadaka kanisani kwa Mungu, wakijua kabisa kwamba sadaka ni njia ya kwanza ya kuvunja maagano au kufanya maagano. Huwezi kutengeneza agano au kuvunja agano bila sadaka. Tunapozungumza mambo ya kiroho. Nani Eva? Eva bahati nzuri hayuko hapo. Alinieleza kwenye ndoto akaona mtu anatengeneza agano na kuna ng'ombe wa sadaka kwenye lile agano. Yule mtu anatoa ng'ombe. Kwa hiyo wale wanaoweza kukuingiza kwenye agano lolote au kukutoa kwenye agano. Kwa hiyo unaingizwa kwenye agano kwa sadaka na unatolewa kwenye agano la sadaka. Sadaka ya agano inayotutoa ni ya Yesu Kristo, lakini sisi pia tunaweka commitment yetu ya kumwamini huyo Yesu Kristo. Nilipoitwa kwenye uchungaji, nilikuwa na mali nyingi, zikaanza kuisha, nikakimbia kwa mchungaji Kabuga. Alikuwa ndiye mchungaji wangu anayenichunga kipindi hiki. Nikamwambia, baba, mbona mali zangu zinaisha na mimi niko chuo cha Biblia? Akaniambia acha ziishe, hiyo ni sadaka kwa Mungu, Mungu atakupa zingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yesu alikufa msalabani, mimi Mungu akachukua kila kitu cha kwangu. Anataka anipime kipimo cha imani, aone kama pamoja na kuishiwa nitaendelea kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema sio tu kuchukua mali zangu, niko hata uyachukua maisha yangu, lakini ni kwa ajili ya jina lako. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au unataka kusemaje wewe? Karibu. Karibu sana. Hebu tumsikilize huyu binti anaongea nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli sadaka inanena.
Ndiyo.
Nakumbuka kipindi niko nyumbani ambapo nimelelewa kwa babangu ambaye ni mchungaji. Nilikuwa nafanya biashara zangu sokoni, kuna soko linaitwa Mbagala hapo Geita. Nilikuwa nafanya biashara lakini biashara haitoki. Biashara haitoki, matokeo yani mafanikio hamna. Sadaka ndio hivyo njegere njegere. Wakati mwingine sitoi na naishi kwa mchungaji.
Ndiyo.
Wengine wanatoa zaka, mimi hamna.
Ndiyo.
Lakini ipo siku moja baba mwenyewe mimi kwa akaniambia naomba mtaji wako. Siku anahubiri yuko madhabahuni, akaniambia naomba hela yako yote ya mtaji uje uitoe sadaka. Niliwaza nikasema hivi, huyu mzee ananitafuta nini kwanza? Yaani hela yangu niitoe sadaka, alafu biashara nafanyia nini? Akaniambia fuata hela yako ya mtaji ilete hapa madhabahuni. Niliondoka nikaenda nani yule nimenuna. Nikafika nikamkabidhi. Akaitoa sadaka. Alafu nikamwangalia, akaniambia kakae, usiniangalie hizi hela sio za kwako. Hizi hela ni za Mungu. Maana ninaelewa shida iliyopo. Kwa nini unaenda sokoni haupati faida? Ninafahamu. Akawa ameninyang'anya hizo hela, akazitoa sadaka. Nikaenda mweupe nyumbani. Asubuhi nikaamka, sina hela ya mtaji, si umeninyang'anya? Si umeninyang'anya hela, sina. Tukakaa siku ya pili mama akanipa, akaniambia nenda sokoni. Nikaenda sokoni kweli hiyo siku niliuza. Nikaja nikanunua sato. Baba yangu mimi alikuwa anapenda sana sato. Nikanunua sato nikaja nimening'iniza acha acheke. Akasema si unaona nilikuwa nakunyang'anya nani hela zako. Kuanzia hapo baba sijawahi kuyumba. Niliendelea na maisha na mpaka sasa ninapozidi kumtolea Mungu. Kweli naongea mbele ya Mungu, mimi sijawahi kuwaza kwamba ninakula nini. Hela ya kula inapatikana.
Kwa nini wewe upige makofi kwa Yesu Kristo?
Kuanzia hapo nilielewa jinsi ya kumtolea Mungu.
Ndio.
Ninatoa hata nguo, mimi huwa nina tabia naweza nikanunua nguo, nikaona mtu Ambaye yani ana uhitaji wa nguo nikaigawa. Na sijawahi kupungukiwa nguo, nina nguo mpaka panya wanachezea.
Ndio.
Yaani kusema kwamba nina wazo kwamba eti sijui, yaani ukiniuliza hapa, hata ukiniuliza habari kwamba kisado cha mahindi kinauzwaje sijui.
Haleluya.
Yaani vyakula vinajikuta tu mimi, yaani hata sielewi ninaishije, ni kwa ajili ya huyu Mungu.
Wow! Wewe chukua mic. Sema kataa sana. Hayo makofi sijayaelewa vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sadaka katika kuwashinda mapepo. Umaskini umefichwa kwenye ubahili. Na Wasukuma wana methali wanasema shangugu shangugu shikakolikuwa. Shangugu shikakolikuwa. Maana yake bahili huwa hafaidi mpaka siku ya Idi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tufanye maombi. Lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Mapepo wanaogopa sadaka kwa sababu sadaka inamuunganisha mtu na Mungu moja kwa moja. Maana pesa yako inapokaa hapa kwenye hii madhabahu tayari unakuwa wewe na Mungu, lakini sio pesa ya kawaida. Ile ni pesa inayotolewa kwa moyo. Nilipenda hicho alichokifanya huyu binti. Akasema mimi nina biashara nafanya, lakini faida yake yote ninaileta kuwa ni sadaka. Naona nitisha sana. Oh, naona una spidi kali sana ya kupenya wewe. Yaani kuna watu, yani anasema mimi yani anafanya biashara, lakini kuna biashara nyingine anafanya ambayo faida yake haili yote ilivyo anaileta madhabahuni. Ndio maana siku ile nilishangaa. Unajua siku ile ya Jumatatu ulileta sadaka ya kukuza huduma, na Jumanne tena ukaleta. Wiki ile nikaanza kujiuliza, mbona huyo kila siku analeta sadaka ya kukuza huduma? Ya nini yeye anaitaka kila siku? Si tunataka mara moja kwa wiki. Kumbe ndio unachomaanisha hicho, kwamba yeye ametengeneza mradi ambao mradi huo ni kwa ajili ya kuleta sadaka kwa Mungu. Sasa ukimwona huyu kesho kutwa anaanza kuendesha chombo chake, msianze kusema uchawi. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna watu mko hapa ambapo mmeunganishwa kwenye madhabahu za giza, na wale waliowaunganisha walitoa sadaka kubwa sana kuliko unavyodoroja mbele za Bwana. Kwa sababu hiyo wewe umeshindwa kupenya hata maombi unayo. Unafungaga mara ngapi kwa wiki? Hata kwa wiki ufungi hata mara moja. Angalau sasa hivi tumekuwekea angalau siku mbili za kufunga za lazima. Pamoja kwamba ni za lazima, lakini zinakupeleka. Yaani Mungu anakushika kwa lazima, lakini ukianza kwenda mwenyewe inakuwa ni hiari yako mwenyewe. Amen. Si unaona huyu hapa alikamatwa kwa lazima. Leta sadaka hiyo. Leta hizo pesa, zikaletwa akazitoa. Lakini tayari sasa hivi amependa mpaka yeye mwenyewe ameamua kuwa anafanya hata bila kuambiwa. Sio, unanielewa? Nataka tuvunje kila mizimu iliyofungamana na maisha yako kupitia sadaka leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Nasema nataka tuvunje nguvu za mizimu zilizofungwa kupitia sadaka. Maagano yoyote ya ukoo yaliyokamata maisha yako kupitia sadaka yote tunayavunja leo kwa jina la Yesu. Sema vunjika. Sema vunjika.